Habari, kama alivyotangulia mtangulizi wangu, Red in Red Promotion tuna pambano tarehe 25 mwezi wa 11 kule Arusha. Na kimsingi tumeamua kuunga juhudi za mama kwa sababu tunafahamu yeye kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alianzisha Royal Tour kuiambia dunia kwamba Tanzania tuna maeneo mazuri ya kutembelea, lakini sio tu hivyo, tuna bahati katika Ngorongoro tunafahamu kama iko katika ile maajabu 10 ya dunia. Sasa sisi kama wadau wa ngumi tukaona kwamba vijana wetu ni lazima nao wahusike katika kutangaza utalii huo, na tunao vijana ambao watapambana hasa hasa kuhakikisha utalii unajulikana, na tumechukua wachezaji toka nje pia, kwa sababu tunajua wakija na wanapoondoka na kurudi katika nchi zao wataitangaza Tanzania vizuri. Na tunafahamu kabisa Dulla Mbabe na Eric Katompa toka kule DRC Congo ni watu ambao walikuwa wakitafutana kwa muda mrefu sana. Safari hii wamepatikana. Na hashtag yetu tunasema sisi ni people. Kwa hiyo tumewakutanisha, tunahakikisha kwamba Dulla hata tuangusha safari hii, anahakikisha Eric Katompa anarudi kwao akiwa ameinama na Watanzania tumesimama kidedea. Kwa hiyo tunaamini watacheza na tutakuwa tuna boot zaidi ya 8, tuna vijana tofauti tofauti na tumehakikisha tuwapendelee watu wa Arusha pia. Tumeweka wachezaji toka Arusha na hasa wasichana. Tunafahamu kwamba mimi ni mbunge naongoza wanawake pia. Kwa hiyo tutakuwa tuna Sara Alex, tuna na Tatiana watakuwepo pale. Hawa ni wasichana wadogo wanaoibukia katika masumbwi. Kwa hiyo ni lazima tuwabebe na wao waweze kutangaza utalii vile vile. Lakini mwisho wa siku tunafahamu kabisa Dulla Mbabe ametamba na mtamsikia akisema ni namna gani anaenda kututetea. Kwa hiyo niseme tu kuchukua nafasi hii kwanza kwa wadhamini wote kuwashukuru, na hasa Azam ambao wao wametoa asilimia kubwa sana ya kutusaidia sisi Red in Red Promotion. Bila wao tusingeweza kufika hapa tulipofika. Lakini amesema wasiwasi hapa kuna mashirika tofauti, siwezi kuyarudia, lakini nataka kusema ninawashukuru sana. Pia nashukuru kamisheni ya ngumi ambao wako pamoja na sisi. Lakini mwisho wa siku mabondia wote wako vizuri na daktari ameingia hapa namuona wako katika hali nzuri. Kwa hiyo ninaamini zoezi hili litaenda vizuri.
Sawa sawa, umeongelea
Ni kiongozi, lakini pamoja na hayo nimeingia katika promotion nikitaka kuweka maslahi ya mabondia mbele. Kwa hiyo Dulla Mbabe yuko hapa tayari amekusha sign na hela iliyobaki tayari iko katika mfuko wa commission. Kwa hiyo mimi naamini tarehe 25 baada ya kufurahi Watanzania kufurahia ushindi, kila mmoja anarudi kulala akiwa na kitu cha kwake.
sawa sawa, asante sana.
Asante sana mtangazaji. Kama mtakumbuka, hii ni press conference ya pili kwa hapa Dar es Salaam na nyingine ilifanyika Dodoma, lakini ile press conference ya kwanza tuliyofanya tulihakikisha kwamba maboksa wetu wana sign contract na pamoja na kupima afya zao, na sisi kama wataalamu ambao tunahakikisha kwamba sheria zote zinafuatwa za mchezo, basi hilo tulihakikisha kwamba limefanyika na maboksa wote walisaini hizo, na leo tuko hapa kusisitiza. Na promoter Lady in Red, mara nyingi mmeona yeye promotion zake ni za malengo. Mtakumbuka ile mara ya kwanza tulifanya hiyo press conference na fight ikafanyikia Dodoma, ilikuwa ni kwa ajili ya ukusanyaji wa taulo za watoto wa kike. Kweli wamejitahidi sana na ile fight ilifanikiwa Dodoma na zilikusanywa taulo nyingi. Na sasa hivi tena Lady Promotion wamekuja tena na mkakati huu wa ukuzaji utalii. Kama tunavyoona sisi kama wataalamu tuko tayari sasa hivi kumshauri kuhakikisha kwamba sheria zote za mchezo za promotions zinafuatwa ili kusiwe na malalamiko baada ya kufanyika tena mchezo ukiisha. Mara nyingi kunakuwa na malalamiko mengi ambayo yanakuwa hayana msingi wowote, lakini sisi kama wataalamu chini ya chama chetu, chini ya commission ya Tanzania Professional Boxing Commission, tunahakikisha kwamba mapromota tunawasaidia ili waweze kufikia yale malengo ambayo tayari wakuwa wameshajiwekea. Hilo ndio jukumu letu, na tuko hapa sisi sasa kumsaidia huyu mama ili shughuli hii iende katika taratibu ambazo zimepangwa na kusiwe na malalamiko kutoka upande wowote. Asante.
Sawa, asante sana kwa hilo. Ninakuona kwamba tumejipanga vilivyo, lakini
Malalamiko yanakuwepo kwa sababu ya kutokuzingatia mikataba. Mikataba ndio kifungu ambacho kinawafunga wote wawili, yani mchezaji pamoja na promota. Kila ambacho mmekubaliana kinawekwa kimaandishi Na anayeshuhudia hilo ni commission ya ngumi ambayo amekuwa commissioned na serikali yenyewe. Kwa hiyo ni mwakilishi ambaye anahakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake. Sasa hapa katikati panaweza pakatokea ujanja ujanja ambao ni kibinadamu, siwezi kulizungumzia, lakini sisi tumehakikisha katika promotion zote ambayo Lady in Red anafanya hakuna malalamiko ya aina yoyote ambayo yanatokea, na ndio maana tuko hapa. Na ile mara ya kwanza kama mtakumbuka, ile press, mikataba yote tulisaini mbele ya press na mlirekodi na maboksa wote waliridhika, na hilo ndio litakalofanyika. Na kama kuna boxer alichukua advance, basi ile advance itakuwa imeshaandikwa na ile nyingine iliyobaki inapelekwa kwenye commission, mfuko wa commission, and then kuhakikisha kwamba malipo yapo na hakuna malalamiko ya aina yoyote.
Na mimi nimeipenda kusikia kwamba promota na promota wako mmojawapo ambao ni Lady in Red anaandaa shughuli hii. Maandalizi unayonaje na kipi unachowaambia Watanzania wanaokutazama hivi sasa kuelekea siku ya tarehe 25 pale Arusha?
Maandalizi ya Lady in Red yamekuwa ni mazuri, na haya yote ni kwa sababu hakufanya peke yake, bali amekubaliana na ameshirikiana na chama cha mapromota pia, kwa sababu hakuna lolofanyika hapa promota bila kushirikiana au kuwasiliana na chama cha mapromota. Vile vile ni sawa na kama mabondia lazima wasiliana pia na chama cha mabondia na pia na commission moja kwa moja. Kwa hiyo mambo yote yamekwenda ni mazuri, na kwa sababu utaratibu unafuatwa, na sio mara ya kwanza yeye mama kuandaa na kufanya utaratibu hivi. Sijawahi kuona analalamikiwa na yeyote katika mapambano yake anayoandaa. Mapambano yake yote anayoandaa anaandaa kwa utaratibu unaotakiwa. Kwanza ni kiongozi, na kiongozi anatakiwa awe ni mfano. Haiwezekani mbunge mheshimiwa akafanya vitu vyake vya ajabu ajabu, hapana. Na ndio sababu vitu vyake vyote anavyoandaa vinakuwa ni vizuri na anafuata taratibu zinazotakiwa. Protocol, itifaki huwa anazifuata, na ndio sababu ulisikia kwamba promoter akitaka kuandaa pambano lazima awasiliane pia na chama chake pia cha mapromota, alafu moja kwa moja pamoja na commission pia awasiliane nayo. Kwa hiyo nadhani na sio nadhani ndio hali ilivyo kwamba yuko vizuri, anaandaa vitu vinavyotakiwa kwa kufuata taratibu na sheria zinazostahili kuwepo ili kuhakikisha kila mmoja wapo anayestahili kupata haki yake anapata haki yake kwa utaratibu unaotakiwa. Ndio.
Asante sana. Mimi naomba tuzungumzie sasa
Kila mmoja Tanzania hii anasubiri pambano hilo, na sio peke yake tu, hata huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasubiri nao pambano hilo. Ni pambano kubwa sana kwa kweli ambalo linatetemesha kwa kweli. Hili ni pambano ambalo kwanza linaenda kufanyika katika mbuga za wanyama, ambao Arusha ni mbuga za wanyama, kutangaza utalii, na hakika pambano hili litakuwa ni kali na ni kubwa ambalo linatikisa.
Asante sana. Wakati huu basi naomba tungesogea tena kidogo. Ndio.
Maandalizi yapo vizuri na tumeanza nayo muda mrefu sana. Kabla ya mechi ile ya kwanza ya Katompa aliyopotea tulishaanza yani maandalizi ya muda mrefu sana sana sana. Kwa hiyo sasa hivi ni mwendelezo tu wa kambi, kukaa chini na kuangalia tulipotea wapi na sasa hivi tunaenda kufanya nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sina mengi ya kuongea isipokuwa niwaahidi wa Tanzania kwamba tumejipanga vizuri.
Sawa.
Yeah, tumejipanga vizuri na kila kitu kitaenda vizuri. Tumejaribu kubadilisha training za kipindi kile na sasa hivi, na tunaona kuna mabadiliko. Sawa, tunaona kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo all in all kwamba tusubiri siku ya pambano, tunaahidi kwamba hatutoangusha Tanzania kwa mara ya pili.
Sawa sawa.
Sisi kama kamati ya afya ya TBRC kazi yetu ni kuhakikisha kwamba mabondia wote wanafanya vipimo ili hata siku ikifikia akiwa ulingoni isionekane kwamba labda alikuwa na tatizo la kiafya.
Sauti kidogo sababu ya nani pia. Ha?
Sisi kazi yetu ni kusimamia afya za mabondia, ina maana kwamba ni kuwafanyia vipimo, kuhakikisha kwamba kila bondia akafanyiwa vipimo na imeonekana kwamba hana tatizo lolote la kiafya. Na vile vile hatuishi hapo mpaka ile siku ya pambano tunakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bondia hata kama akipata madhara akiwa ulingoni, sisi kama kamati ya afya ndo kazi yetu.
Sawa sawa. Kwa hiyo katika pambano hili linaenda tarehe 25 mwezi huu wa 11, The Jungle Fight, tunahakikisha kwamba mabondia wote wako safi, wameshachekiwa Dulla hana tatizo lolote, hata lile la mtaani lile la nani hana Dulla.
La ukimwi, au sio nyooshe tu, sasa nyooshe.
Sio ukimwi, sio wewe umenyosha huko. Kuna mengine, kuna UTI Dulla. Wewe mbona utakia?
Kuna kula kona.
Kwa kweli wote hawana tatizo kabisa la kiafya, wako vizuri kabisa, wako vizuri.
Wako vizuri. Nashukuru sana. Naona Dulla kachekelea kusikia hilo. Mambo yake yako safi. Lakini ndio inavyotakiwa, mara kwa mara mabondia wanakuwa wanapima ili kuweza kujua afya zao. Dulla, kuna kitu nataka kuzungumza hapo kwa swala la afya au unaona kama vile
Afya, kiafya kweli niko sawa.
Na.
Niko sawa, namshukuru sana kakaangu Robi. Pharmacy niko sawa, yani kiafya niko sawa.
Kiafya uko sawa.
Na vile vile kama Dr. Madonna hapa, unajua ni daktari tulikopo naye tokea mechi zetu za mchangani huko.
Ndio.
Alikuwa anatuhudumia kwenye dawa na kila kitu kutuangalia afya, na mpaka leo hivi mimi na imani kiafya tuko sawa.
Langu la kizushi. Kiafya uko sawa, umeongelea dawa na dawa vipi? Mpaka Katompa DRC wewe huku Mzalamu dawa umekasawa.
Mambo ya uchawi. Yaani ngoja kwambia kitu. Unajua mimi napenda kunyoosha. Yaani iko hivi kwenye michezo yote. Uchawi na mchezo sasa na kachumbari na pilau.
Eti
Kwani pilau bila kachumbari inaliwa liliwi?
lizaliwa.
Basi. Mzalamu kalonga mbuli imara.
Asante sana. Naomba sasa tukirudi na mheshimiwa hapa.
Watanzania wote, safari hii tunafanyia Mount Meru Hotel, ndio pambano letu tutakapofanyika. Kwa hiyo watu wa kaskazini, nikimaanisha Arusha yenyewe na mikoa na viunga vyote tunawakaribisha, lakini pia tunasema hii ni mechi ya kitaifa. Kwa hiyo Watanzania wote tunawakaribisha, vyombo vya habari tunakaribisha, wadau mbalimbali. Tunaendelea, hizo siku zilizobaki sio nyingi. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga na tuko vizuri, na kama ulivyomsikia bondia yuko tayari kutetea taji lake, na sisi Lady in Red Promotion tumejipanga.
Sawa sawa.
Yeah.
Lady Red Promotion wamejipanga vilivyo, lakini kunipendezesha mimi ninapokuwa pale katika ring. Zaidi hapo sina la ziada ndugu.